Exclusive interview na hapa tuko na Sholo Mwamba. Sholo Mwamba, ni aje bro?
E bwana, dua mpaka dakika mwisho, nganganga imeteti kamba inaga ushamba na mshamba hizi kuelewa. Nashukuru Mungu tupo salama kama hivi, kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, bana Sholo Mwamba, unafanya mziki wa Singeli na Watanzania wengi sasa hivi wameonekana kuipenda Singeli. Wewe unahisi nini hasa ambacho mnacho nyewe wasanii ambao mnafanya Singeli cha kuweza kuwashawishi kuendelea kuwa na mashabiki wengi sana?
Kikubwa kwanza ubunifu, kikubwa ubunifu katika mziki. Unajua mnapofanya ubunifu mzuri, kwa maana nyimbo zenu lazima zipendwe, zisikilizwe na watu, umeona au sio? Kwa maana hiyo tunapokuwa na ubunifu mzuri, tutawafanya watu wengine ambao watupendi, watusikilize, watusikilize. Umeona kama hivi leo tumekuja katika redio hii hapa mpya inazinduliwa na tumepata kipindi hili hapa linaitwa Pepeta ambalo litakuwa lina support watu wa mziki ambao ni kama hivyo michiriku, taarabu, ni miziki ile ya Kiuswahilini ambao Watanzania wanaipenda. Yeah.
Okay, wasanii wa Singeli kuna kitu ambacho pia Watanzania wanatamani kuweza kuona Singeli inafika hatua kubwa sana tofauti na jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi. Wasanii wa Singeli sasa hivi mmeplan kufanya kitu gani kuhakikisha kwamba Singeli ina take over kama jinsi ilivyo muziki wa Bongo Flava na tuweze kuona Singeli inaenda hata nje ya Tanzania pia?
Yeah, kama nilichokwambia niko ni ubunifu tu. Kikubwa ni ubunifu, nidhamu na kuangalia watu wanataka nini. Kama unavyoona hata sasa hivi kuna wasanii wengine wanakuja na hicho ndio kinachotakiwa katika mziki. Wasanii wawe wengi. Ujue kila siku tu ukiwa msanii mmoja, wasanii wachache, hapana, hakuna mziki huo. Kama unavyoona wenzetu wa Bongo Flava wapo wengi sana. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe vile, tuwe wengi na tujitahidi tunapoandika miziki yetu, tunaandika miziki mizuri inayopendwa. Kama mwanzo nakumbuka tulikuwa tunatumia sana si timu wa vumbi, si nini. Haya timu wa vumbi zishachukuliwa na watu wa Bongo Flava. Sisi tunafanyaje? Kwa maana tunabidi tutafute tena vitu vingine tuvilete. Si kibaskeli, si nini, vilifika vizuri, vimetumika sasa hivi na watu wa Bongo Flava. Kwa hiyo tutafute vitu vingine, tufanye vitu vikubwa ili watu wazidi kukopi na kuendelea kusikilizwa mziki na mziki kuwa mkubwa. Lakini sasa tunashukuru watu wanaenda Ulaya, wanakaa Ulaya huko manchi kibao. Kuna wengine mpaka leo hawajarudi, wasanii baadhi ya Wasingeli. Umeona, najua wapo Ulaya na wanawakilisha mziki wetu.
Kuna wengi wa Tanzania wanaamini kwamba Sholo Mwamba na Dulla Makabila kama muelewanagi. Kwa wewe ambaye anakutazama sasa hivi, hii kitu ni kweli au ni issue tu za kibiashara ndio mnafanya mnakuwa hivyo?
Kwanza ukiachilia wasanii wa Singeli wengi sana, uje mimi ni wadogo zangu, marafiki zangu, nawapenda na waheshimu. Kitu ambacho sometimes kinatokeaga zile zinakuaga ni chachu tu ambayo usimfanye mtu akakaa sana hivi akaa amezubaa, yani unajua sometimes unamshtua. Kwa unamshtua kama vile, kwa hiyo mtu anakuwa anashtuka kidogo, kwa nini imekuwa hivi? Umeona, kwa mtu anashtuka anaandika mziki, umeona, mzuri ambao wa kumfanya yeye akawa msanii mkubwa. Lakini tukisema tu tukae hivi sometimes tusitaniane, tusichokozane, hakuna. Alafu swala mila makabila kama vile unavyoona Billnass tu na Dogo Janja, umeona, au sio? Sometimes wanazinguanaga, anamwambia mwenzie hivi na hivi. Kwa hiyo kama mimi tuna makabila lakini hakuna ugomvi wowote, tunajua. Sasa ukiwa ugomvi unavyojua mimi nikimkamata Makabila sinamtia magumi, tunamuumiza, tunajua. Alafu sisi tunajua wasera. Sema yule mwanangu, unajua ila ndo kama hivyo. Sasa hivi napenda avae pensi, akivaa pensi atanifurahisha sana. Kwa hiyo mwambie Makabila avae pensi siku hizi. Maana anasema mimi siache misumari. Lakini nashangaa ndugu yangu avae pensi. Hebu avae pensi kwanza na sisi tumuone. Mara miguu membamba nasikia. Sasa nataka niupate ushahidi huo.
Okay, Sholo Mwamba, mziki wa Singeli ni mziki ambao umeanza kupendwa na watu tofauti. Leo tulikuwa tunajua kwamba mziki wa wengi walikuwa wanajua kwamba mziki wa Singeli ni mziki wa wauni, lakini sasa hivi tunaona mpaka wabunge wanaopenda mziki wa Singeli. Hivi kwa upande wako Sholo Mwamba, ushawahi kutamani siku moja kuwa kiongozi wa serikali na ukawakilisha mziki wa Singeli kama anavyowakilisha Professor Jay sasa hivi mziki wa hip hop?
Kwanza hapa nilipo kwanza kiongozi. Hapa nilipo kiongozi, umeona natumikia watu wengi sana. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye wa Uswahilini na kama unavyoelewa hata maisha niliyotoka nayo mimi ni ya kiuni, ni maisha fulani hivi. Kwa hiyo lazima niwafanye watu wangu ambao wapo Uswahilini ambao wenye maisha kama mimi wabadilike nao, wawe katika mlolongo mzuri, katika mnyoko mzuri. Lakini nikisema tu yale maisha fulani tu ya usela usela hatuwezi kufika.
Ungekuwa serikalini sasa hivi na unatamani sana kuwa kiongozi wa serikali na uwe pale bungeni kwa mfano, kuna hii issue ambayo inaendelea sasa hivi ya kuzuiwa kwa ndege yetu ya Tanzania iliyozuiwa kule South Africa. Wewe kama Sholo Mwamba, imekuaffect vipi baada ya kupata hizi taarifa?
Kwanza kama mimi kusema kweli imenichanganya sana kwa sababu hata mimi mwenyewe ni moja mtu ambaye napenda au natamani kwenda kutembelea nchi za wenzetu na kuangalia watu wanaishi vipi. Umeona, kwa mfano kama sasa hivi unavyoona Sholo Mwamba kashakuwa mkubwa, au sio? Kwa hiyo kuna muda fulani unatakiwa na wewe unapata collab na wasanii wengine wa South Africa wa wapi.
Kwa maana sasa, je, unafika vipi kule South Africa? Kwa hiyo tupande tena basi kama wanavyoenda waendao hao masela wetu wa mtaani wanaokimbia kwenda South Africa, ndo na mimi Sholo Mwamba nani pande basi niende South Africa? Hapana, kitu kama hicho. Inabidi kwenye ndege baba ya Tanzania, sio unajua mzee baba umetia foni, unasikiliza dundo wenyewe tunaita safari na muziki. Sio unajua unaingia zako Kabulu, umeona unafanya mambo yako. Lakini sasa unapokuambia tena ndege imefungiwa, ndege haitakiwi kurudi Bongo na kuendelea na safari zake, kusema kweli sio jambo zuri. Naomba serikali liangalie hili jambo, sio wajue jinsi ya kulitatua. Kama na kesho na kesho kutwa sisi tunapigiwa simu nyingi sana, na kama unavyoelewa sasa hivi wabongo wengi sana wapo South Africa. Kwa maana hiyo tunapopata swala kama hilo inakuwa ni swala kubwa na la swala la kuifanya Tanzania iwe kama inayumba yumba katika uchumi. Kwa hiyo tunaomba serikali ya South Africa pamoja na Tanzania wakae chini wazungumze hili swala ili mradi ndege yetu iweze kurudi na tuendelee na safari zetu na mambo mengine yaendelee.
Sasa hivi kwenye Singeli tumekuwa tunapata maneno fulani vya yanayokwenda na wakati, lakini leo kipindi cha juzi kati hapa tumeona maneno mengine kutoka kwa msanii ambaye ni Billnass, ameacha ngoma yake inaitwa Bugana, yuko na Nandy. What's your comment baada ya kusikia ile ngoma ya Bugana?
Kwanza Billnass mimi nishazoea kumuita William. Billnass ni mtu ambaye namkubali na muheshimu, japokuwa katika mziki wake shuleni alikokuwa hatuonyeshi kama yeye ni mwimbaji. Umeona, lakini nilikuja kupata shauku baada ya kumuona yupo mtaani na anaendelea na masomo yake mengine ya level za juu na anaimba. Umeona, nilifurahi sana, na kama unavyoona Bugana au nyimbo zake zote alizoanza nazo ni miziki ambayo anawakilisha watu wa Kiuswahilini, japokuwa neno Bugana hata watu wa mabosi wanalitumia kwa, umeona, lakini nafurahi kumuona Billnass anawakilisha watu wa Uswahilini na hata maneno yake yanatoka katika maisha ya Kiswazi. Kwa maana hiyo ni mziki mzuri na amefanya poa sana. Kwa maana hiyo nampa big up mwanangu William Billnass Nenga Mafioso, ana majina mengi siwezi kuyamaliza, si unajua. Kwa maana hiyo oya oya, mzee wa kazi aendelee kukaza, aandike mziki mzuri. Mungu si unajua sio Saidi Bakari wala Saidi Asumani wa Mabibo hapo, si unajua. Kwa hiyo Mungu achague kumpa.
Okay, tumekuona muda mrefu sana kwenye muziki wa Singeli, Sholo Mwamba. Hivi tutarajie kuja kuwaona wasanii ambao wako nyuma ya Manifongo wanaofanya Singeli pia?
Yani Manifongo naona ana watu wake, ana mziki wake, anaimba. Kwa hiyo naamini atakuwa na watu wake na akiendeleza juhudi atafika mbali, si unajua atafika mbali.
Kwa Sholo Mwamba ili vipi? Kuna wasanii ambao unao na unawanoa peke yako?
Ya kuna wasanii nao, si unajua, na wengi sana, wengi sana wananiomba, wengi sana, wengi wengi, yani nikisema wengi ni wengi sana. Kwa maana hiyo pale unapokwenda kumchukua msanii na kwenda kumtia katika maeneo yako, lazima ujue na vitu vikubwa, lazima uwe na kipato ambacho kitamfanya yule msanii, umeona, umuendeleze, kwa sababu kama sasa hivi unavyojua mziki umekuwa, kwa maana inatakiwa video iwe kali, umeona, au sio? Video iwe kali, uwe na audio kali, na wasanii wengi sana wa Singeli wanategemea kurekodi nyimbo moja ndo aende akaiachie hiyo hiyo. Hapana, kitu kama hicho, si unajua anatakiwa arekodi nyimbo nyingi. Kwa maana unapomshika mtu au unapowapata watu, lazima nihakikishe kwanza wanajua, na sio idea tu nyimbo moja ndo basi wamenani. Kwa maana wanatakiwa wawe na nyimbo nyingi, idea nyingi, ili na mimi niweze kuwafikisha sehemu fulani. Lakini tu mtu hawezi tu kunifuata na nyimbo yake moja nikamsaidia. Swala hilo mimi kwangu litakuwa ngumu, lakini natamani sana kuwa na kampani yangu ambayo itawakilisha watu wangu, kwa sababu kesho na kesho kutwa hatujui safari yetu ya maisha inakuwaje. Je, na mimi Sholo Mwamba nimeacha nini? Lakini nashukuru mpaka sasa hivi katika muziki wa Singeli hakuna mtu ambaye anaweza kuishika nafasi yangu. Kwa maana Mungu hata kesho akinichukua najua kabisa kwenye Singeli alipita Sholo Mwamba na akafanya vizuri. Kwa maana hiyo bado nazidi kuongeza juhudi, na kama sasa hivi nina vitu vikubwa. Sasa hivi naandaa albamu yangu mwenyewe, sio ambayo itamfanya kama msanii niwe mkubwa zaidi na kunitambulisha mbele huko, ili hata likija dili la hela la kutoka mbele huko, basi na mimi nimepata hela nyingi. Hata sasa hivi naweza nikapata safari ya kwenda Ulaya, lakini kambulia safari tu. Sasa mambo hayo mzee baba sio poa, askari wangu, sio unajua.
Sholo Mwamba bana, kwa nyie wasanii wa Singeli inaonekana mahusiano yenu ya siri sana. Wengi wanatamani pia kuweza kujua Sholo Mwamba sasa hivi ana date na nani, kwa sababu sasa hivi kuna tetesi ambazo zinaendelea. Kuna kwenye mtandao wa Instagram kuna picha ambayo tuliona nani alivyoposti kwamba akasema kwamba mwanaume wangu ni mweusi, Jacqueline Wolper. Watu wakawa wameweka picha ya Sholo Mwamba na Jacqueline Wolper, wakawa wanahisi kwamba wewe ndio utakuwa una date na Wolper. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Kuhusu na hilo kusema kweli ya aisee bwana, si unajua labda mumfuate mwenyewe bi mkubwa mkamuulize, si unajua askari wangu. Mkamfuate mwenyewe bi mkubwa mumuulize na atawapeni jibu, si unajua. Lakini mimi bi mkubwa naona kama mimi napenda, unajua mimi kina mama napenda kuwaita bi mkubwa. Kwa hiyo kama opa si tukikutana wenyewe wauni, si unajua bi mkubwa vipi, inakuaje fresh, si unajua. Kwa maana hiyo bi mkubwa mwenyewe ndio mwenye siri yake na anajua kitu gani, si unajua. Kwa maana kilivyosema mwanaume mweusi, si unajua mimi sio mweusi kivile, wapo wengine weusi sana, si unajua. Kwa maana hiyo labda sio weusi wa kwangu mimi, umeona, wapo wengine weusi. Kwa maana hiyo tukamuuliza swala hilo bi mkubwa na tupatie jibu. Lakini mimi mshikaji, si unajua ni mtu ambaye tunapiga story na mkubali, umeona. Kama sasa hivi si unajua ndo Mchaga ambaye anafanya fanya mambo ya cheleani, kwa maana hiyo askari tu mwanajeshi wangu, si unajua. Yeah.
Bwana pamoja sana Sholo Mwamba.
Basi dua dua mpaka dakika ya mwisho, nganganga imeteti kamba inaga ushamba na mshamba hizi kuelewa. Weka mauna geto mwana ngonyesha funguo indoda singeli mbwana bakola tatu mtoto ikacha shule ikakimbilia dude na mtoto kayukwa msukule. Basi bora niowe Masai wanite baba yoyo. Usiku wa manane DJ anataka uma we uma se uma na kumbe anataka basi we kimbia mwanangu, umemwona chula kitenesi ndani ya dera ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera. Kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. E bwana, usitoke mzee baba, kapo hapo sio K kaskazini dua mpaka dakika ya mwisho, sio basi tena waambie waje, usiogope waje, ilipatia kijanja ngwetoloka uje, wasiogope kali wasio basi tena waambie waje, wasiogope waje, ilipatia kijanja ngwetoloka uje, wasiogope gharama na kaskazini watagaramia, kama pesa zipo, watoto wazuri wapo, Nsholo Mwamba nipo, DJ Tito yupo kwenye singeli atawakilisha. Halo we, halo tena bwana, usitoke au sio? Kapo hapo mzee baba, Kaskazini Online Mix mzee baba, au sio? Dua mpaka dakika ya mwisho tunateleza.